Ajinasue katika mitego ya roho za wenyeji au roho ya wenyeji. Kumbuka kusudi kubwa ni kwamba usije ukaangukia kwenye mitego ya roho za wenyeji, lakini pia kama umeshaanguka, Mungu wa neema akusaidie, akutoe kwenye mitego yao. Bwana asifiwe. Kabla ya hapo, lazima ujue kuna roho za wenyeji wa nchi, usije ukajiungamanisha nayo. Kuna tofauti ya wenyeji wa nchi na madhabahu yao na maashera yao, hiyo ni kitu kingine, lakini Mungu alikuwa anakaza sana kwenye mstari huu ya kwamba kwa habari ya wenyeji wa nchi, wale utakaowakuta kwenye hiyo nchi. Lakini tukaangalia mbinu wanazozitumia kwa ajili ya kuharibu ndoto zako na maono yako au kukukamata. Ni mbinu zipi wanazozitumia? Ziko mbinu kama saba. Nilishazungumza mbinu namba 1, hutumia mifumo ya ndoa, ile kuoa na kuolewa, wakati wa kuolewa na wakati wa kuoa. Ni wakati wa kuangalia sana kwenye maisha yako, au wakati ambapo watoto wako wanaolewa, ni nyakati za kuangalia sana. Huenda Ukristo wako ukatembea na Ukristo vizuri, lakini baadaye Ukristo ukaja ukadondoka kwa watoto wako. Na imani ni tunapokezana. Imani inatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, au kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Usikubali tu kwamba Ukristo wako umeishia kwako, si mpango wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukasema tuangalie sana mifumo ya ndoa, huwa inatumika sana kwenye kuangusha, roho za wenyeji zinatumia sana. Na hii tulipata katika mstari ule wa 16 kwenye kitabu hicho cha Kutoka mlango wa 34 mstari wa 16. Anasema wasichana wenu wasiolewe kwao, au binti zenu wasiolewe kwao, na vijana wenu wa kiume wasioe kwao. Kwa nini? Anasema wasije wakawageuza mioyo yao wakaiandama miungu mingine. Na nikajaribu kuonyesha watu wengi ambao walioa wasichana wa mataifa yale, kimsingi tunasema mataifa yale pagani yasiyomjua Mungu, au wavulana waliooa kule wakajikuta wameangushwa. Tuliangalia habari za Yakobo vile alivyoenda kuoa kwa Labani. Alipofika kwa Labani, roho za wenyeji zilimsababisha kwanza, hajaoa msichana anayempenda, alimpenda Raheli, akajikuta ameoa Labani, ameoa Lea. Kafika mahali Labani anamlazimisha kuoa wanawake wangapi? Wawili, pasipo hiari yake. Leo tunalalamika, tunalia ya kwamba kuna michepuko, kuna japo tunafunga ndoa kanisani, lakini unakuta mwanaume kaoa mke wa pili, unajikuta imetoka wapi? Kwa mara nyingi mimi sishughulikii tatizo, nashughulikia vyanzo vya matatizo. Jamani, Bwana asifiwe. Manake kama sio roho za wenyeji kutoka kwao, inawezekana roho za wenyeji kutoka eneo ambalo hilo ndoa inaishi. Maana ndoa zinaishi kwenye eneo, ndoa haiishi mbinguni. Jamani, Bwana asifiwe. Mahali unakoishi huenda kuna roho za wenyeji zimemlazimisha kuingia kwenye mfumo wa eneo. Mungu na atusaidie. Kile nilichotaka kuonyesha ni kwamba alilazimika kuwa na wake wawili pasipo hiari yake. Lakini pia tukaona ya kwamba ameoa mwanamsichana asiyempenda kwa sababu ya misukumo ya roho za wenyeji. Anasema huku kwetu, maana yake huku kwenye uwenyeji, msichana mdogo haolewi kabla ya mkubwa. Kwa roho za wenyeji zimemsababisha. Tukaangalia, tukapita kwenye habari za mtu anaitwa Samson. Anguko la Samson ilifika kwenye mfumo ndoa. Miaka yote hawakuweza kumpiga na kumwangusha, walikuja kumwangushia kipindi cha ndoa. Mungu na atusaidie. Bwana asifiwe. Nikaangalia pale tukasema roho za wenyeji zinaingiaje kwenye habari za Samson. Wazee wa Midian wakaenda wakamwambia Delila, nenda kambembeleze Samsoni tujue asili za nguvu zake. Na watu wanaimbaga Delila alimdanganya Samsoni. Delila hakumdanganya Samsoni, alimwambia ukweli. Tunawezaje kukukamata na kukutesa? Tunawezaje, tuambie asili ya nguvu zako ili tukutese? Alimwambia kabisa. Kwenye Waamuzi 16 utasoma kwa wakati wako. Jamani, Bwana asifiwe. Wapi? Kipindi cha ndoa. Na roho zile za wenyeji, kuna vitu ambavyo leo nataka niongeze kidogo. Roho zile za wenyeji, Samsoni hakuuawa na Delila. Samsoni hakuuawa na Wafilisti. Najua watu wengi hapo mtashangaa sana, si ndio? Jamani, Bwana asifiwe. Waamuzi 16 mstari wa 22, Samsoni hakuuawa na Delila wala na Wafilisti. Kuna mtu aliyeko nyuma ya ndoa ambayo wale watumishi na waombaji, kati ya vitu ambavyo mnatakiwa mviangalie sana, na vijana mlioko hapa, kuna baadhi ya vitu ambavyo mnatakiwa kuangalia sana. Mlango wa 16 mstari wa 22 na wa 23. Naomba nisome mstari wa 23. Wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagon mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Sasa wale ambao wananifuatilia vizuri mtanielewa sasa kitu ambacho nazungumza. Nyuma ya Delila kulikuwa na Wafilisti. Nyuma ya Filisti kulikuwa na Dagon. Sasa tumeelewana? Nyuma ya Delila kulikuwa na Wafilisti wenyeji. Nyuma ya wenyeji kulikuwa na Dagon. Bwana asifiwe. Msukumo uliokuwepo ndani ya wazee, kulikuwa nyuma yake kuna Dagon. Dagon mungu wa Wafilisti ambaye walikuwa wanamtumikia. Mungu huyu alipambana na Samsoni miaka mingi sana, kijana mnadhiri wa Mungu. Walipambana walivyoweza kupambana, lakini ilifika mahali hawakuweza kumpiga. Kile walikikutana naye anakuta nguvu za Mungu ziko juu yake. Saa ilipofika, wito wa kuoa umefika, roho za wenyeji zikaingia kwa wazee wa Kimidian. Hatua ya kwanza, mchumba wake mkusudiwa, yule ambaye alishamchumbia kwenye mlango wa 14, wale wasomaji wa Biblia wanajua, yule ambaye Samson alimpenda, wakaenda wakalipa posa, wakafika mahali akaporwa, akampa rafiki yake. Wakati huo ni wakati ambapo kuna namna ambavyo zinatokea mabadiliko kwenye ulimwengu wa roho yasiyo ya kawaida, kukupishanisha na mwanaume ambaye atakayebeba shauri la Bwana kama ni msichana, mwanaume ambaye atalea huduma yako, mwanaume ambaye atalea vipawa na karama ulivyo navyo. Wakati huo roho za wenyeji zinakupishanisha, wakati huo huo wanakuinulia atakayeua kilichoko ndani. Chacheki walichofanya roho za wenyeji, wazee wa Midia, wazee wa Filisti. Nyuma ya wazee wa Filisti kuna Dagon. Unasema mtumishi, unajuaje? Najua hapa wakati wanaenda kumshukuru Dagon mungu wao kwenye mstari wa 23, 22 ni mateso ya Samson. 23 mstari utaona akasema hivi, twendeni jamani. Cheki kitu anachosema. Anasema hivi, kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagon mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samson adui wetu mikononi mwetu. Sio wao. Kuna mtu alikuwa nyuma ya wazee wa Filisti. Kuna mtu alikuwa nyuma ya Delila kulikuwa na wazee wa Kifilisti, roho za wenyeji. Nyuma ya wazee wa Kifilisti walikuwa na Dagon. Na Dagon alikuwa anamtafuta nani? Kijana muombaji, kijana mtumishi wa Mungu, kijana mwimbaji. Alikuwa anamtafuta, lini nitamwangusha? Wakamtafuta kwenye maeneo yote, kwenye zinaa inawezekana walimkosa, inawezekana kwenye utapeli na wizi na kadhalika na uongo walimkosa. Wakasema saa anaoa, saa anaoa, hapa lazima tutamwangusha. Mungu na atusaidie. Bwana asifiwe. Mungu na atusaidie wapendwa.